Asante sana mheshimiwa wa sehemu hii, our Speaker of the National Assembly, Right Honorable Dr. Moses Wetangula, seneta wetu wa Bungoma, na nyinyi wananchi wote, Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie hewani kama unaniona, salamu salamu. Mimi nashukuru kukuwa hapa siku ya leo, kwamba leo hii by the action of Moses Masika Wetangula in laying the foundation stone for the construction of this TTI, Webuye East constituency joins the rest of Kenya in having a fully functional technical training institute ambayo vijana wetu wataenda wapate mafunzo ili watumie ule ujuzi kujenga nchi yetu kwenda mbele. Safari hii vile nyinyi mnajua haijakuwa rahisi, na vile mmeona hapa huyu Madam Judith Sande, yeye ndio chief principal ya Matili Technical Training Institute ambayo iko kule kwangu kule Kimilili. Tulikubaliana kwamba kwa sababu hii Webuye East ni jirani ya Kimilili, ndio hii TTI ya Matili ambayo saa hii iko kwa barabara ya kuwa National Polytechnic iwashike mkono ili nyinyi pia mkuwe na TTI na muendelee mbele zaidi, hata mshinde Matili ambaye imewamentor. That is the beauty of mentoring other technical institutions. Si tu na hapo, investor huyu atawaambia kuna mkutano ambayo tumefanya na PS wa mambo ya maji, kwa sababu TTI ikikuja hapa inakuja na faida zingine nyingi zaidi. Kuna maji ambayo serikali inaweka huko Chesamisi. Mimi kama mjumbe wa Kimilili nimekubali maji ikifika pale Kamukuywa ipitishwe iingie Makuserwa ikuje mpaka hapa Makemo, ndio pia watu ya Webuye East wakuwe na maji vile sisi watu wa Kimilili tuko na maji. Huyo investor atakuambia juzi, sababu nimesikia sikia kidogo watu wakizungumza huku Kimilili, lazima I have to set the record straight. Kuna soko ambayo ilikuwa inajengwa hapo Kamukuywa, soko ambayo ilikuwa inajengwa na County Government of Bungoma, ambao walikuwa wameweka shilingi milioni 272. Soko hiyo imejengwa, imefika roofing level. They have already paid close to 72 million shillings, na kwa budget ya Bungoma ya mwaka huu wameweka pesa nyingine shilingi milioni 50 ya kumalizia ile soko. Lakini watu walikuwa wameenda tena wameadvertise the same market from foundation to completion. Mimi kama mjumbe ya sehemu hiyo nikasema hiyo pesa ambayo ilikuwa imewekwa kwa ile soko ya Kamukuywa, to avoid double allocation that leads to corruption, nikasema hiyo pesa, half of that money ichukuliwe ijengwe soko ya Misikhu, soko ambayo pia inafaidi watu wa Bungoma wote, na pesa ingine ambayo imebaki wajenge ESP market pale Chesamisi, pale Nasusi na kule Chebukati, kwa sababu Bungoma hii yetu ni yetu sisi wote. Soko ikiwa Misikhu si soko ya watu ya Webuye East peke yake, hata watu kutoka Sirisia, kama uko na kitu ya kuuza utakuja uuzie hapo. Watu kutoka maeneo ya Bahai, Kimilili wanatumia soko hiyo kuuza bidhaa zao hapo za kusonga mbele. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ambayo sisi tunafanya. Juzi mmesikia siku ya jana kwa hawa mapolisi wote, the Deputy Inspector General of the Administration Police Service anaitwa Bwana Masengeli ambaye anatoka hapa Webuye West, ni mtu ya kutoka hapa Bungoma. Na mimi nilikuwa nawaelezea kwamba Moses Masika Wetangula, he is not a man who makes most noise. He is a man who works with a pen and his brain, and it is only a matter of time that the people of Bungoma will realize that we have an angel in Moses Masika Wetangula, an astute negotiator on behalf of our region. Na pole pole tukisonga kule mbele, hata wale ambao hawaoni, wale vipofu, watakuwa wanashikashika na kusikia kwamba we are on the right trajectory to change Bungoma and to change Western Province. Na likoloba nalomaloma nende Masengeli, yolaba ne Masengeli wabere omukhongo we basikari. Endi Bungoma serikali yanje liye lya khupamba ne bandu banywa busa nende chang'aa, lakini nga nomanyile bandu befwe Kamalwa aba kamalwa akhaba nonywa Tusker kosi kamalwa niko. Nomundu uli nende capacity ya khukhola omundu alekhe khunywa kamalwa ali Yesu Kristo yengene. Mimi zamani nilikuwa nakunywa pombe. Vile nilishikana na Father Peter huyu wa Misikhu akaniombea, sasa roho ilikataa pombe. Ni Mungu tu anafanya mtu anakataa kunywa pombe. Mimi nimeambia ule bwana Masengeli hapa Bungoma, kama nikushika watu ambao wanakunywa busaa na chang'aa, awashike siku ya Jumamosi, lakini asiwapeleke kuwafunga, atafute kanisa ya karibu apeleke, ndio pastor ya pale awaombee, waache maneno ya kunywa pombe. Kenya yetu isonge mbele. Jambo yangu ya mwisho, watu wa hapa Webuye East, nyinyi mnajua mimi natoka hapa Kimilili, mimi ni jirani yenu hapa, na tukiwa na speaker wa National Assembly, nyinyi mnaona wale vijana wa Gen Z ambao waliingia bunge yetu ya kitaifa wakatufukuza sisi wabunge tukatoroka, wakaharibu vitu pale. I want to say this, that the historical invasion of National Assembly by our young people, it is an issue that we should no longer continue to condemn, because God used our young people to convey a message that this country is for all of us. That is why the decision to invade National Assembly, to say whatever they said, to do whatever they did, that is what led to the government of broad-based government of national unity being formed. Leo tukiongea hapa hivi, serikali yote ya Kenya Kwanza, sasa Raila Odinga ako ndani, mawaziri wake wameingia wako ndani. Na hiyo ndio kwa sababu ya vile vijana wetu walikuwa wanasukuma, vile vijana wetu walikuwa wanataka. Kwa sababu serikali yetu hii, wakati tuliunda serikali, William akakuwa rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Wetangula akakuwa Speaker of the National Assembly. Tuko na viongozi wengine ambao waliingiwa na kiburi, wakaanza kueneza maneno ya ukabila, wakaanza kusema ati hata Nzoia ati madeni isitupiliwe mbali, ati kwa sababu kura yetu ilikuwa kidogo. Wakaanza kubagua region nyingi za Kenya yetu hii, na ndio rais akasema we cannot continue to live in a country ambaye iko na mipaka ya kikabila kwa maneno ya shares, na ndio maana ameondoa hiyo yote, ameweka kila kitu iko pamoja kusonga mbele. Lakini sivyo bandu befwe saa Yesu nonono ekholo yosi yomuluya nenya mubikhe siri mukhankumbuke ekholo yosi yomuluya saa sino akhaba nende Oparanya niye bacha kuwejusi nga minister bosi bali inyuma wa Moses Masika Wetangula. Khwekhala abundu khwaliye monyo khwaloma khuli nafasi niwela khwele yino khukhecha abundu khwakionaka tawe khuli fwesi khwiche khwichule enyuma iwo wefwe oli bweni oli namba 3 musibala sya Kenya sino ili William namala narurakho ebweni yeyi fwesi abo khwanyola bwene nafasi ya khucha ebweni ngali namulora noama khu William namba 2 ali Rigathi Gachagua, namba 3 ali Moses Masika Wetangula. Namupima sa Rigathi Gachagua nanyala kapasi Wetangula ino kweli omwana yosi buyi bikele bili mungaki khalilila nyeri bamupile bwene yo pole sanyala Moses Masika Wetangula ino tawe. Lakini mmanye bandu befwe bulayi bwene nga kilio kimisangi bakilanganga bali Kongoni kiamanga mu Kenya kicha Tanzania, namwe kiama Tanzania kicha mu Kenya bakilanga bali wild beast. Kimisangi kino kimanyile kili na kibira muluchi bali River Mara. Luluchi luno lunende kamabale kamoki lunende chikwena. Nono kimisangi kino sya kwanza kiumbananga kwanza kiasala na kyaba kimikali kilebula na kyaba kimikali na kyanje safari ya kuja Tanzania mala kikendera khulaini ndala abakili na kamani kabisa na kisuna mechume ekwena nelimo ekwena yengene ekwena niyefunikha kimikongo. Lakini so utambanga mabilala bibyeli nende luswa chichasyo chewumbila alala chisuna River Mara ne bibicha kando byongene bikwichanga kamabale kibikhalikha bikele chikwena chibilya sabyambukhanga tawe. Namuwulila bandu balala bapeno luyoka bali bafomile bali kumukanda kwa tawe babe nabo nibo bali nende luswa bakhawulila basye ta basye bewumbana alala benya khwambukha luchi khucha ebweni nibo bachila kando matiti ako weramuli namwe chikhabiko. Huko mbele Gavana Ken Lusaka akiritaya kwenda nyumbani. Nyinyi mnaona hii kazi ya gavana mimi naweza ama siwezi? Mimi naweza? Hebu nione wale wanasema mimi naweza, naweza, naweza. Ehe. Basi nyinyi Mungu na mjumbe ambaye ni investor na ni mzungu, ako na akili nyingi kuliko sisi yetu. Ameona vile mmeinua mikono namna hivi, tuko tu pamoja sisi wote kwenda mbele. Mungu awabariki sana.